Baada ya kusema kwamba mrembo mtoto mzuri pekee ndiye ambaye amebaki, Harmonize amekuwa ni mtu wa kushare matukio tofauti tofauti kutoka Konde Village, na hiki ni kijiji chake, hii ni nyumba yake ambayo kwa mujibu wake yeye mwenyewe amesema hajapangisha na ameweza kununua, na hii ni nyumba ambayo ina thamani kubwa sana, zaidi ya bilioni 1. So unaweza kuona maisha ya Harmonize bila mwanamke yeyote saizi, yeye ni single boy. Tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii anamuita Kajala dada na vitu vingine kama hivyo. Ime make sense sana kwa sababu ameamua kutengeneza peace ya namna hiyo kwa wale watu ambao alikuwa nao kwenye mahusiano na kuweza kuachana nao kwa amani kabisa. So hivi ndivyo ambavyo star huyu wa muziki na mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide anaendelea kushare matukio tofauti tofauti kutokea nyumbani kwake, na unaona namna ambavyo ulinzi kwake upo, magari yake, lakini mazingira ya nyumba yake na namna ambavyo yeye pia mwenyewe ameamua kuchukua time yake kuweza kufanya usafi kwenye baiskeli zake hizi hapa ambazo ameweza kushare pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. So nimekusogezea hapa shabiki wa Harmonize, shabiki wa Konde Gang kuweza kukishuhudia kile ambacho star wako ambaye unampenda na kumfuatilia kila siku ambacho amekuwa akikifanya pia. So hivi ndivyo ambavyo star huyu wa muziki kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang, Harmonize anavyoishi maisha yake ya kila siku, na hii ni mara baada ya kuhamia kwenye mjengo wake mpya ambao yeye mwenyewe aliwatoa hofu mashabiki zake na wale wote ambao walikuwa wakisema kwamba huenda atakuwa amepanga kwenye nyumba hii, na kuambia kwamba sio nyumba ambayo yeye ameweza kupanga na ni mjengo wake pia. So haya ndio maisha ambayo anaishi Harmonize, na yeye ameweza kuamka sasa hivi anafanya usafi kwenye mazingira yake na vitu vingine kama hivyo. Shuhudia hapa, utaniachia comment yako hapo kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia kama chanzo chako namba 1 cha habari. Huyu hapa Harmonize. Asante kwa DSTV, anakuambia biriani liendelee. Maoni yako ni muhimu sana.